Diamond Platnumz leo ametoa tamko baada ya tetesi kwamba Mbosso anaondoka WCB kuenea kwa kasi sana. Tetesi hizo zimeanza kuenea karibu wiki mbili, na baada ya hapo Mbosso akafuta post zake zote za Instagram, na hiyo ikachangia pia kuamini kwamba Mbosso anaondoka WCB rasmi. Lakini kulingana na hili ambalo Diamond Platnumz ameliandika, ni wazi kwamba Mbosso bado yuko WCB. Inawezekana kama labda wameongeza mkataba ama namna gani, chochote kinawezekana. So Diamond ameandika hivi: tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake, na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Simba. Kwa hiyo Diamond amesema kwamba story hizo zipuuzwe mpaka pale yeye mwenyewe ambaye ni CEO wa Wasafi ama Mbosso watakapotoa tamko rasmi. Kwa hiyo nafikiri hizi tetesi za kwamba Mbosso anaondoka WCB zitakoma hapo kama vile ambavyo Diamond Platnumz amesema. Tunafahamu hapo mwanzo hakukuwa na taarifa rasmi kutoka kwa kampuni ya Wasafi kwamba Mbosso anaondoka, ila ni watu tu ambao wako karibu ndo walianza kutoa hizo taarifa. Tunafahamu ni Baba Levo ndo aliandika ujumbe kwenye Instagram akisema kwamba Mbosso anaondoka Wasafi na Diamond hatamuitisha kitu chochote, japo alikuwa anatakiwa alipe zaidi ya bilioni, lakini Diamond Platnumz amemwambia aondoke, hizo pesa aende akaanzie ofisi yake. Na pia Lizer pia akatangaza kwamba WCB wanataka kusign wasanii 9 wapya. So yeah, nikusii tu uniandikie maoni yako hapo kwenye comment section. Iwapo Mbosso atabaki WCB ama kama ataenda kujitegemea yeye mwenyewe itakuwaje? Niandikie maoni yako hapo kwenye comment section, na vile vile nikusihi usikose kulike na kusubscribe.